Hesabu ni ngumu Waislamu, hesabu ni nzito. Yeyote mwenye kuchuma, yeyote mwenye kuhangaika, yeyote mwenye kutenda, nampa nasaha na najipa mwenyewe nafsi yangu kwamba asichume, asitende, asihangaike mpaka atizame suala la hesabu. Hili ninalolichuma, hili ninalolihangaikia, hili ninalolitenda, je, hesabu yake itakuwaje siku ya Kiyama? Kama hii njia ninayokwenda, Mungu akienda akiniuliza kwa nini umeifuata njia hii, nitamjibu nini? Kwa sababu Imamu Tirmidhi anasimulia hadithi, anasema la tazulu qadamu abdi, la tazulu qadamu ibni adama yawma alqiyamati inda rabbih, hautonyanyuka unyayo wa binadamu mbele ya Mola wake siku ya Kiyama, hatta yusala an khamsin, mpaka Mungu amuulize mambo matano. Sasa ikiwa mambo matano utaulizwa kabla ya kuondoa unyayo wako kwenda peponi au motoni, basi lazima urudishe fikra zako kabla ya kitendo unachokitenda, kabla ya chuma unalolichuma, kabla ya njia unayoikamata, kabla ya amali unayoikabili. Akasema matano hayo, an umurihi fima afnah, ataulizwa mtu umri wake ameumaliza katika mambo gani. We na mimi tuna umri, huo umri wote utaulizwa siku ya Kiyama, hupiti patupu. Lakini angalia pazia ya mwanadamu tunayazungumza leo, kesho, kesho kutwa, daiman mustamiran abada, lakini wala hajali umri wake anaumaliza katika shughuli gani. Kuna watu wanamaliza umri wao katika starehe na anasa, anamalizikia katika mambo ambayo ni ya haramia mpaka inakuwa ni historia, anakumbukwa katika mambo kama hayo. Umri wake utasikia bwana huyu marehemu babake kamalizia umri wake katika habari hii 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 tu, hakumalizia umri wake katika ibada, katika mambo ya khair. Uambiwe baba yake alikuwa imamu wa msikiti umri wake wote, ni fakhri iliyoje. Baba wake alikuwa muadhini wa msikiti umri wake wote, ni fakhri iliyoje. Baba wake alikuwa ni qari al-Quran, ni fakhri iliyoje. Kibaba yake alikuwa musician. Kwa hiyo hii nyumba ya musician ni watu musician tu katika nyumba hii wanatoka, unaona fakhri wanatangazia huyu baba yake, mama yake, mjomba wake, binamu yake, ndugu yake na kitukuu chao, wote ni wanamuziki. Baba yao akifa wanagawana kaseti za muziki yake kaburini, sadaqatun jaria. Hurudi kwa Mwenyezi Mungu hata siku moja imetosha. Rudi kwa Mungu angalau wakati unao, sio baada we kuondoka ulimwenguni huku watu wanaweka kaseti zako za music. Namkumbuka fulani huyo, fulani bwana alikuwa hodari katika fani hii. Wewe huko huko unahesabiwa umri wako uliumalizia katika mambo gani? Unamkumbuka fulani mpigaji chakacha maarufu, na mjukuu wake ameiga, amechukua. Hii ni fani yao. Unaacha athar na wengine wanarithi, wanarithi tena na tena. Ibadallah, umri huu utaulizwa ni amana, kuanzia mwaka wa 0 mpaka wa 40 au 50 au 60. Ulifanya nini umri wako huu wote? Utizame, uhisabu mwenyewe kabla hujaenda kuhesabiwa na Maula al-Karim. Kisha baada ya kuhesabiwa umri linakuja suala lingine ndani ya umri huo huo, wa an shababihi fima afnaa, na ataulizwa mtu ujana wake, ubarobaro wake, ushababu wake kauozesha katika kitu gani? Jamani, katika umri si ujana umo ndani? Ilikuwa inatosha tu Mtume kusema umri wake wote atahesabiwa, mtu ataulizwa. Ilikuwa inatosha, kwa sababu ndani ya umri kuna utoto, kuna ujana, kuna ushababu, kuna utuzima, umri wake wote. Lakini amespecify, ni khasa, khassasa, Amechukua huu shabab kama una mambo yake maalum, achilia mbali umri wote. Huu shababu huu ni muhimu katika umri wote wa mtu. Ndio maana baada ya kuulizwa umri wote ataulizwa sasa kuanzia miaka 15 mpaka 40, hapa katika kiwango hichi alipokuwa na nguvu hasa alifanya nini? Kwa sababu hapa ndo ana nguvu mtu za kuabudu, za kufanya da'wa, za kutenda. Ndo wakati mwafaka huu wa kumnusuru Mungu. Na vijana ninakuoneni mko wengi hapa. Huu ni wakati mwafaka wa kuendeleza fikra ya dini. Huu ni wakati wako mwafaka wa kuendeleza ghera yako ya kuitetea kilima cha la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Wengi wetu kama sisi vijana sasa hivi wako katika vibaraza maalum, wako katika sehemu maalum. Hobi yake yeye ni kutoka hapa akenda kule, kutoka huku akenda kule, kutoka kule akenda kule. La yubali bidini llah wala yuqimu lillahi haddan, hana habari yoyote kuhusu dini. Akiingia katika dini pia anatafuta maslahi ya ujana wake ndani ya dini. La yuridu Allah fi dinihi wala rasulahu fi dini, hana haja ya Mungu wala mtume. Hata ukimuona katika mambo ya dini kuna mambo yamempeleka kule. Tuache hayo kama vijana, na zawadi yetu Mwenyezi Mungu anasema yunadi ala shabi tahiri almustaqim. Mwenyezi Mungu huwa anamuita kijana aliyosafi aliyokuwa katika dini, anamwambia ayuha shabu, wewe kijana, anta afdalu indi, wewe kwangu mimi ni bora, min baadhi malaikati, kuliko baadhi ya malaika wangu. Malaika kwa Mungu hawana dhambi, hawana ghariza, hawamuasi Mwenyezi Mungu. Lakini wewe kijana unapita daraja ya malaika kwa sababu una ghariza, ukaziweka mbali, ukaingia msikitini usiku, badala ya kwenda night club umeingia katika holi ukawa unafanya muhadhara na wenzako. Umeingia msikitini qiyamul layl, badala ya kuhudhuria uzinduzi wa album ukahudhuria uzinduzi wa khutba. Badala ya kwenda katika sehemu zenye kukirihisha ukienda katika sehemu zenye kufurahisha, ambao malaika wa Mwenyezi Mungu anashuka kisha anapeleka salamu. Mungu yatabaha biibadi, Allah anafurahia kwa waja wake waliokusanyika katika msikiti wake, wanataka pepo yake na wanajikinga na moto wake. Kijana kama wewe, nafasi yako ni kubwa, na utakuwa katika kivuli siku ya Kiyama cha watu saba, washabun nashaa fi ibadati llah. Mungu anijalie mimi na nyinyi katika shabun nashaa fi ibadati llah. Kumbuka historia yako, ulipokuwa na umri wa miaka 7 ulikuwa unafanya nini? Ulipokuwa na umri wa miaka 15 ulikuwa unafanya nini? Mpaka sasa una umri wa miaka 30 unafanya nini? Na baadaye umri wa miaka 35 unafanya nini? Na mwisho wa ujana wako umri wa miaka 40 unafanya nini? Ukimaliza ngwe hii ya umri wa shabab katika himaya ya taqwa Allah, abshir, bishara njema, uchunge sana umri huu, kwani ni rasilimali ambayo haipiti patupu. Baada ya kuulizwa umri wote kwa jumla, utaulizwa umri huu kati ya ujana wako uliuozesha katika mambo gani? Wa an shababihi fima afna, wa an malihi, na ataulizwa kuhusu mali yake, min aina iktasabahu, ameichuma vipi, kwa njia zipi? Khudhu hidhrakum, intabihu. Vijana, pamoja na maisha magumu tulionayo, pamoja na hali ngumu ya maisha tunayoizungumza mitaani, pamoja na dunia kugubikwa na wingu la ufukara na umasikini, tizama vizuri channel zako za kutafuta mali. Unaitafuta mali kwa njia gani? Wako watu waliokata tamaa moja kwa moja, akasema bwana we, nani anachuma mali ya halali siku hizi? Mali zote za haramu tu. Bwana we, yupo mtu kweli leo atakula halali tupu? Tusidanganyane. Unazungumza tusidanganyane. Yuko wapi mtu mwenye kutafuta halali? Hamna hata mmoja. Nyie mashehe ndo wa mwanzo mnakula haramu. Anadefend ile haramu yake, anaizungumzia kana kwamba ni kitu rasmi kabisa. Watu wamekuja ulimwenguni haramiyuna, kitu chao chochote ni cha haramu. Lakini mtu ajiepushe na ajitahidi kwa kadri ya uwezo wake, chumo lake analolichuma liwe li halali, kwa sababu Mungu atakwenda kumuuliza, ulikuwa tajiri duniani, naam, lakini huu utajiri wako uliupata vipi?
Unayemsikia tajiri mfuatilie, kila unayemsikia ni maskini mtizame, baadaye atatajirika vipi. Angalia historia za watu, angalia kashfa za corruption na ufisadi, angalia watu wanavyotajirika baina lailatin wa duhaha, usiku na mchana tu ameshakuwa milionea. Min aina iktasabahu, mshahara wake huyo anayopata wa 300,000 na mando amekuwa milionea kiasi hiki, katoa wapi pesa hizi zote? Angalieni vizuri watawala, wafalme, viongozi, wakurugenzi, mawaziri, wabunge, mameneja, watu wanaofanya biashara, mtu mmoja mmoja, wavuvi na wengineo. Kila mmoja atizame vizuri biashara yake, chumo lake analichuma vipi. Ikiwa chumo lake ni la halali, amwombe Mwenyezi Mungu tena azidi, sema Allahumma aghnina bihalalika an haramik. Amwambie Mungu, ya Rabbi, nipe halali hata kama ni ndogo. Masahaba alikuwa akisema hivyo, nas'aluka alhalala wa in kana qalilan, hata kama ni kidogo tupe hiyo hiyo ya halali. Kwani una wasiwasi gani mpaka unaiba? Kwani una wasiwasi gani mpaka unadhulumu? Kwani una wasiwasi gani mpaka unanyang'anya? Alaika bitaqwa Allahi in kunta ghafilan yatika bil arzaqi min haythu la tadri fakayfa takhafu alfaqra wallahu raziqan faqad razaqa at-tayra wal huta fil bahri waman dhanna anna ar-rizqa ya'ti biquwwatin ma akala al-usfuru shay'an ma'a an-nisri. Alayka bitaqwa Allahi fa innaka la tadri idha junna alayka al-laylu hal ta'ishu ila al-fajri. Fakam min fata amsa wa asbaha dahikan wa akfanuhu bilghaybi tunsaju wa huwa la yadri. Wa kam min arusin zayyanuha lizawjiha wa arwahuhum tuqbadu fi laylati alqadri. Wa kam min sigharin yurtaja tulu umrihim wa qad udkhilat ajsaduhum zulmata alqabri. Wa man asha alfan wa alfayn sanatan fala budda min yawmin yasiru ila alqabri. Wa kam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahri. Mshairi mwenye hekima anakuambia jilazimishe kumwogopa Mungu hata katika chumo lako, fa innaka la tadri. Kwa nini unaogopa ufukara? Kaifa takhafu alfaqra wallahu raziqan, mbona unaogopa ufukara hali Mwenyezi Mungu amejipa jina la Ar-Razzaqu. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Sitaki riziki kutoka kwao wala sitaki wanilishe, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuruzuku na ni mwenye nguvu. Al-Imamu Al-Asma'i siku moja anakwenda zake Makka kutekeleza ibada ya haji. Kufika njiani akampata mja mmoja mwizi wa kukata njia, akamkamata Asma'i, akamwambia hati ma indak, toa kila kitu ulichokuwa nacho. Akamwambia nilichokuwa nacho ni dinari 1000 ahuju biha, hii ni zawadi yangu ya njiani kwa ajili ya hija. Kachukua, akaona mbona ni kidogo, wafanya biashara wote wanaopita hapa wana maelfu, kwani wewe unafanya kazi gani? Akamwambia ana uhafidhu abnaa almuslimina kitab Allah, kazi yangu mimi ni kusomesha Qur'ani, kuwahifadhisha watoto wa Waislamu. Mwizi akamwambia asmi'ni ayatan ida, basi nipe aya moja katika aya unazozisomesha. Asma'i bila uoga akamsomea mwizi aya moja, akamwambia wa fis samai rizqukum wama tuadun, na mbinguni kuna riziki zenu na yote mlioahidiwa. Mwizi akasema subhanallah, kumbe mimi nakaa na dhulumu watu, naibia watu, kumbe riziki yangu imedhaminiwa mbinguni. Na apa kwa Mwenyezi Mungu, lan asriqa ba'da al-yawm, sitoiba tena, chukua pesa zako. Mwizi akaenda zake Makka pamoja na Asma'i. Asma'i anazunguka Al-Kaaba, labbaik Allahumma labbaik, Anafika mbele ya mlango Multazim, anamuona bwana mmoja kainamia mlango analia, anamwambia ya Rabbi lajatu ilaika fala tatrudni, nimerudi katika mlango wako usinifukuze, mi mja wako fukara nahitaji. Asmai anamuuliza man anta, ni nani mja wewe? Anaikumbuka hiyo sauti, anamwambia Asmai, wewe unayeniuliza ni Asmai? Akamwambia ndiyo. Akamwambia ya Asmai asmi'ni ayatan ukhra, mimi ni yule ndugu yako ulinikuta njiani nikakuibia kisha nikakurudishia ukanipa aya, nipe aya ya pili. Akamwambia naapa kwa yule alokuwa amenyanyua mbingu, fa wa rabbi samai wal ard, naapa kwa Mola wa mbingu na ardhi, innahu la haqqun mithla ma annakum tantiqun. Ni aya ile ile, lakini mwanzo alimpa kipande, wa fi samai rizqukum wama tuun fa wa rabbi samaa, kamalizia naapa kwa Mola wa mbingu na ardhi, innahu la haq, hakika haya ninayokuambieni ni kweli. Akaanguka yule bwana aliyesomewa aya ile kwa hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Akamuuliza, unaangushwa na nini? Akamwambia, kinachoniangusha, kwa nini Mungu anaapa? Man alladhi aghdabahu, ni nani alomkasirisha Mwenyezi Mungu mpaka Mungu anaapa? Asmai akasema hapa Mwenyezi Mungu anaapa kwa sababu ya wasiwasi wa riziki kwa wanadamu. Anajua wanadamu wana wasiwasi mkubwa juu ya riziki zao, mpaka wanaiba, mpaka wanadhulumu, mpaka wananyang'anya. Sasa Mola wao yukhatibuhum biqulihim, yukhatibuhum biqadri uqulihim, anazungumza nao kwa kadri ya akili zao zilizowafanya hawawezi kutajirika mpaka waibe, hawawezi kunufaika mpaka wachukue dhulma, hawawezi kufanya hivi mpaka wapite njia hizi. Anatoa kiapo Mwenyezi Mungu anasema, fa wa rabbi samaa, hilo suala la riziki, innahu la haq, ni jambo la kweli. Mungu akisema, ndugu zangu, hana haja ya kuapa. Waman asdaqu min Allahi qila, waman asdaqu min Allahi haditha, ni nani mkweli zaidi ya Mungu? Sisi ambao tumekuwa kila siku tunadanganya, mtu akisema habari, hebu hapa bwana, mpaka aape, na wengine huapa pia uongo. Lakini Mungu akisema hana haja ya kuapa, ndugu zangu Waislamu. Lakini anaapa liyuakida lana hadhihi almas'ala, kutaka kutuonyesha umuhimu kwamba usiwe wasiwasi juu ya riziki yako. Ndio nasema fa kaifa takhafu alfaqra wallahu raziqan, kwa nini uogope ufukara hali Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuruzuku? Faqad razaqa at-tayra, amemruzuku ndege, walhuta fil bahri, na samaki papa baharini. Itakuwa we mwanadamu. Wa man dhanna anna arrizqa yati biquwwatin, mwenye kudhani kwamba riziki huja kwa nguvu. Ma akala al-usfuru shay'an ma'a an-nisr, ndege asingekula chochote pamoja na wale wadudu, wasingekula. Kama ni maguvu, wao hawana nguvu. Kama ni nguvu, wao wana nguvu gani ndege za kupata riziki? Wadudu wana maguvu aina gani mpaka wapate riziki kwa wingi? Lakini wanashiba, wanakula. Basi tuwe na tawakkul, tumwogope Mungu katika chumo letu, hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini watu kila ukisema haya ni kama mfano wa vichwa vya ndege au vichwa vya tamathili vya masanamu vinavyosikia sauti za ndege. Kesho mtu ana grab tena, huyu ana grabu jambo fulani, huyu anamdhulumu mwenzake nyumba yake, huyu anamdhulumu kiwanja, huyu anamdhulumu gari yake, huyu anamdhulumu mali yake, huyu anadhulumu asma shay'in fi hayati. Imekuwa hakuna tena muamala mzuri kati ya wanadamu, kwa sababu ana hofu, kama sitodhulumu nitakuwa sina changu mimi. Kweli, kama sitonyang'anya nitakuwa sina changu mimi. Sasa hivi nimewekwa katika sehemu hii, mali zinaburujika kama maji, nisipofanya haraka kuchukua changu mapema itakuwa matatizo, bora nifanye hivyo. Wakati huo huo anasahau mbele yake kuna hisabu kali atakayoulizwa, min aina iktasabta almala ya abdi, ewe mja wangu, mali hii umeipata wapi? Mali hii ulokuwa nayo umeipata vipi?
Umeichuma kwa halali? We mfanyikazi? Naam, ndo mfanyikazi, umemiliki haya yote, umeipata vipi? We ni mfanyi biashara? Baada ya kueleza ya Rabbi, nilifanya biashara ya nguo au niliuza samaki au kazi yangu ilikuwa ni kuuza biashara ndogo ndogo za matunda, Mungu akapata thawabu kutoka kwa huyu. Bado mali ina maswali mawili, hajaokoka. Akisema mali yangu niliitoa wapi, kazi yangu kwenda Dubai kurudi mpaka nimetajirika, bado kuna suala la pili, wa fima anfaqta almala ya abdi. Sasa baada ya kuichuma hivyo, haya sasa uliitumia katika miradi gani? Ayuha alaghniya ashabu almalayin, enyi wenye mamilioni ya pesa, mnaokamatwa na pesa mkasema hii pesa ya mkaa, mali ambayo unayo imetoka wapi na umeitoa katika njia zipi? Hili swala la pili. Sisi tunajua kwa matajiri tulokuwa wengi wao ni wafadhili wakubwa wa mashindano ya urembo. Miss Tanzania atafadhiliwa mpaka akiondoka jukwaani na kichupi chake aliyovaa ana motokaa ambayo ni mgharimu mamilioni ya pesa. Pesa hizi zinatoka wapi? Kwa wafadhili, na wamo miongoni mwao Waislamu. Tumawe tunao matajiri wanaofadhili vikundi vya music. Nendeni mnako kwenda, hisabu yenu kwangu mimi. Nendeni mkaburudishe leo mahali fulani, toeni burudani kwa watu hawa, kila kitu chenu kwangu mimi. Wapo matajiri wanaofadhili michezo mbalimbali kwa mamilioni ya pesa. Fanyeni jitihada zenu zote, hapa mtapata kila kitu, zawadi yenu kubwa. Wapo wafadhili wanaofadhili sarakasi, yeye anapenda akiwa na wale watu machali machali. Anasema mnajua mtu fulani chali wangu yule, chali wako. Anamfadhili kwa ajili ya kuja kutoa uchali wake tu mbele ya matajiri, ili apate kucheka, ili apate kufurahi. Wapo matajiri kazi yao kufadhili makundi ya watu waliokuja katika bari yake. Gomba. Gomba labda Wazanzibari wengi hawajalijua ni kitu gani, lakini gomba limeliki, limetasarab, limeingia katika nchi hii ya Zanzibar. Gomba ni marungi, marungi ni gati, na ili gomba lina majina mengi. Huitwa gomba kwa sababu huwa linafungwa na majani ya mgomba, marungi yale. Na nchi hii ya Tanzania inasema marungi ni haramu, lakini kule Kenya wanasema nchi ile marungi ni halali. Sasa hapa ni kama madawa ya kulevya, ukionekana nayo ni hatari. Vijana sasa hivi hapa wanakula marungi gati, wanakaa 10, 15, 20. Tajiri anawafadhili hawa, ananunua gomba linauzwa kwa kilo, ananunua kilo 10, 15, alafu anakuja katika barza anagawa kila mmoja kilo kilo au robo robo, au wanaita dharba, nipe dharba moja, nipe dharba moja, kwa sababu kila uraibu wa watu wana majina ya vile vitu. Alafu kuna kitu kinaitwa nahwa au handas au steam. Akishatafuna gomba huwa linachakuliwa tu katika mdomo, alafu unaona amevimba ushavu moja, kalieka huku, anachakua tu. Huyo anasema ndo wale athartharuna walmutashaddiquna walmutafaihiquna. Anazungumza kuanzia baada ya isha mpaka alfajiri. Na wengine basi utafuna gomba kukiadhiniwa, anatoa bunda kama hivi mdomoni, analieka pembeni, anatawadha, anakwenda katika na kisha bunda lile alilolitoa mdomoni linarudi pale pale, anaendelea upya. Wallahi alazim, watu vijana wameingilia uraibu huo, wanawake kwa wanaume, gat.
Na kuna miraa, ni miraa au gati, lina majina mengi. Ukisikia miraa ndo hilo hilo, ukisikia gomba ndo hilo hilo, ukisikia marungi ndo hilo hilo, ukisikia giza ndo hilo hilo, ukisikia bomu ndo hilo hilo, ukisikia kangeta ndo hilo hilo. Hayo yote majina yake. Pengine unaniuliza unayajua, unakula nini? Hapana. Vijana wanatuhadithia kwamba ukishakula gomba hili linakuondosha hamu ya kula. Sio kula tu chakula, kula kitu chochote. Sasa uchanganywa gomba na bangi pamoja. Bangi inamtia mtu njaa, anatamani kula. Gomba inamfanya asitamani. Sasa changanywa pamoja, kinamwambia kula, kimoja kinamwambia usile. Sasa kichwa hicho chenye kupelekewa different direction kitakwenda vipi jamani? Itijahul muakis, moja inampeleka huko, anavutwa, yuko kati ya gomba na bangi. Na watu huisifu gomba pamoja na bangi. Mmoja wao alikuwa akisema kule, tulikuwa tukimsikia mwanafunzi akisema bangi ajua wal bangi au hii mitishamba mingine, anaisifu, anasema fi ra'si dawa, kichwani bangi ni dawa. Kaifanya kama ni chloroquine au malaria queen ya kumtibu eti. Anasema hinama alainu la tara sawa, kaitungia mashairi bangi, wakati macho hayaoni vizuri, warijlu la tamshi sawa, na mguu hauendi vizuri, tumia bangi. La ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Mtume hakujalia dawa katika mambo ya haramu yaliyoharamishwa. Sasa watajiri wanaofadhili magomba haya, mtu anasubiriwa tena katika mambo makubwa wanayoyafanya hawa. Mtu ambaye ameoa anakuwa hana hamu wala ghera ya kwenda kutekeleza haja ya mkewe, wanashtaki kila siku yake wenzake chana magomba. Mke amejitia lipstick, yuko kule anamsubiri yeye, anakula gomba tu. Hey, lipstick yote inaondoka na madenda, akifika mkewe amelala. Kesho kutwa ndoa inamalizika, inavunjika. Wanafadhiliwa kwa sababu hawana kazi, vijana hawana kazi, lakini anapata wapi? Lazima apate bangi, apate starehe, apate kunywa. Anasema anapasha kidogo moto misuli na kichwa chake, anapata wapi pesa? Sasa wenye kuwafadhili watoto hawa na vijana hawa na maskani hizi kwa pesa zake, kwa sababu zinaingia tu, zinaingia tu. Kaulizwa na Mungu kwa njia ya kuingia na kwa njia itakayotoka. Zinatoka vipi? Zinatumiwa katika mambo gani? Wamenali saada watu wenye kutumia mali yao ajili ya dini, wamenali saada. Yuko tajiri mmoja alimsponsor mmoja katika mujahidin, akamwambia nitamsomesha mwanawe dini na dunia umri wote, madal haya, umri wote, yani pale ambapo Mwenyezi Mungu atajalia mali yake kubakia katika ulimwengu, itakuwa na yao ni kafa ni ya mambo kaya katika ulimwengu. Iko confidence kiasi gani? Mtu anapokusponsor atakusponsor miezi miwili mitatu, baadaye amechoka. Huyo anasema madal haya, mtu aodhi, na nimeitoa mali yangu katika masala kadha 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 kadha. Leo tizameni mali ambayo wanayo matajiri wetu tuliokuwa nao, wengi wao walikuwa na mamali mengi, mamilionea. Thumma yatalasha wa yadmahil, kisha badala ya kuzidi inakuwa inapungua, haijulikani inapotea vipi. Waangalieni walio grab na kuibia watu, kila kitu wanachukua wanachukua bila ya idadi wala hesabu. Wana kitu gani walichokuwa nacho? Thumma radadnahu asfala safilin, kwa sababu njia anazozipita sio nzuri na njia anazotolea mali zake sio nzuri. Masuala haya utaulizwa na Mwenyezi Mungu yote matano: umri wako, ujana wako, mali ulipoitoa na ulipoitumia, kisha na ilmu yako. Ilmu yako, wewe ni educated, umeifanyia nini ilmu yako? Umeitumia katika njia gani? Vipi umeitumia ilmu yako? Ndugu zangu Waislamu, ilmu yako, kama una ilmu ndogo ifikishe kwa watu. Ndio maana sasa hivi tuko hapa, Tunajitahidi kuleta kile ambacho Allah ametupa japo kidogo, tukifikishe kwa umma, angalau mtu ataondoka pale alipokuwa aende mahala pengine kwa ilmu hii. Siku ya Kiyama Mungu akikuuliza utamwambia ya Rabbi, ilmu nimeifanya kazi kadha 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 kadha.
Unatazama An-Nisaa TV.